Wanafunzi wanaohitimu elimu ya juu kutoka katika vyuo vikuu mbalimbali nchini wametakiwa kutobweteka na shahada walizopata, kwani sio mwisho wa elimu, ujuzi na uelewa wa mambo. Wamehimizwa kujiongezea elimu ya ufundi na ujuzi mpya katika fani mbalimbali, kwani kufanya hivyo kutaongeza fursa ya ajira za kupanua wigo wa ujasiriamali. Blaya Moses anatuarifu zaidi.
Ni katika mahafali ya sita Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Dr. Balozi Agustino Mahiga anasema hata wanafunzi hao wakipata shahada ya juu ya udaktari wa falsafa bado ni ufunguo wa kuwawezesha kuyaona na kuyatafakari mazingira ya dunia mpya katika miono tofauti na makini inayolenga kubuni na kujenga misingi bora baina ya maisha na mahusiano ya binadamu.
Dunia ya leo ni ya ushindani mkubwa katika mawazo na utendaji katika kulinda haki zetu stahiki kimataifa.
Profesa Idrisa Kikula ni makamu mkuu wa chuo kikuu hicho cha Dodoma. Anasema chuo cha afya kilichopo chuoni hapo kimeleta matokeo chanya kwa jamii inayozunguka maeneo hayo kwa kutoa huduma mbalimbali za afya.
Kwa mwaka huu wameweza kuendesha kampeni mbalimbali kusaidia jamii inayotuzunguka. Pia waliweza kufanya upasuaji wa macho kwa wagonjwa 20, kuwatambua watu wenye minyoo mwilini, pamoja na kuendesha semina za uzazi wa mpango. Shughuli zote hizi hufanywa bure na zinasaidia kuimarisha ujirani mwema kati ya Chuo Kikuu cha Dodoma na jamii inayotuzunguka.
Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa ndiye mkuu wa chuo kikuu hicho cha Dodoma, akatoa neno kwa serikali ya awamu ya nne iliyofanikisha ujenzi wa chuo hicho.
Alipoingia madarakani Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, yeye akaamua kwamba hii ndio itakuwa zawadi yake kwa nchi yetu. Akafanya uamuzi wa ujasiri na ujasiri wa makini sana.
Wahitimu wa mahafali hayo ya sita nao wakazungumzia matarajio yao.
Yeah, kwa kweli tatizo la ajira ni kubwa na ni zito kwa kiasi, lakini kutokana na sera ya uongozi uliopo tunaamini kama viwanda vingi vikifufuliwa na baadhi ya sekta za kilimo zikiendeshwa vizuri, basi tunaweza tukapata ajira sehemu kama hizo hapo.
Mimi nashauri wenzangu tulio graduate mwaka huu, lakini pia walio graduate miaka iliyopita, tusiwe na ile mentality sana ya kuajiriwa, tutafute vitu vingi vinaweza kutuongezea kipato.
Kwa ni vizuri wajaribu kuangalia kwamba fursa walioipata ya elimu kama itapatikana kwenye mfumo rasmi, basi ni vizuri wapate kazi, lakini wajitume, wasitake kwamba ukiingia kazini leo basi unataka uwe bosi.
Zaidi ya wanafunzi 4,000 wamehitimu masomo yao katika fani mbalimbali ikiwemo stashahada ya ufugaji nyuki, stashahada ya utunzaji wa misitu na shahada ya sayansi katika biolojia. Brian Moses, Star TV, Dodoma.